HUYUNIMWANAMKE. Ni kipindi maalum ambacho kinaeleza changamoto na mafanikio ya mwanamke katika michezo na burudani, biashara, kazi na kilimo, lakini pia katika siasa. Na hapa tunazungumza na wanawake mbalimbali kuonyesha maisha yao halisi na namna wanavyopambana. Ni kila Jumatatu na Ijumaa ndani ya Maliyaga TV.
Mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, leo hii tuko maeneo ya Ilala Amana katika jimu ya Kinyogoli. Lengo la kuja katika jimu hii kama kawaida Maliyaga TV na kipindi chetu cha Nguvu ya Mwanamke, tutakwenda kuzungumza na Agnes Kayange. Huyu ni bondia wa ngumi za kulipwa na hapa tunamuona akiwa anafanya mazoezi. Huyu anaitwa Agnes Kayange, atatuelekeza namna ambavyo walianza ngumi, lakini vile vile mafanikio yake pamoja na changamoto ambazo anakutana nazo kama mwanamke. Kama unavyojua mchezo wa ngumi ni unatumia nguvu, na kama inajulikana kwamba ni mchezo ambao umekuwa ukichezwa na wanaume, lakini yeye ataenda kutuambia amepata ujasiri gani mpaka akaamua kuingia kwenye mchezo huu wa ngumi. Na hapa tunakwenda kumstopisha Agnes kwa sababu sisi ni wageni wake leo, tunaenda kupiga naye story. Agnes,
Abe.
pole sana kwa mazoezi.
Nashukuru.
Labda kama tulikuambia tunakuja na tunaomba tupige story na wewe kuhusiana na mchezo huu.
Yes, karibuni sana. Mmenikuta.
Hapa hii ni nini mlikuwa mkifanya na mwalimu hapa?
Hii ananifundisha technique. Jinsi ya kufuata na kufuatwa.
Huyo anakufundisha mambo ya tekniki hapa. Unasema anakufundisha
Ananifundisha mambo ya technique, jinsi ya kufuata na kufuata. Kupiga unapofuata lazima uingie na ngumi, na ukitoka lazima utoke na ngumi.
mwalimu hiyo ikoje?
Hiyo inakuwa kama sometime kabla hujaingia kwanza unaangalia usalama wako kwanza. Kwa hiyo saa nyingine yeye unamsubiria akirusha, unapisha ile ngumi unarusha yeye, unaweka ya kwako.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya hapa sasa hivi. Okay. Haya, tunamuomba tunamuiba kidogo, tunaenda kupiga naye story. Haya, asante. Kutaka kufahamu wewe historia yako ya mchezo huu wa ngumi. Ilikuwaje ukaingia kwenye ngumi?
Mimi kwanza nina asili ya michezo kwa sababu baba yangu alikuwa anacheza ngumi huko vijijini, kwa sababu kulikuwa hakuna hamasa ya ngumi. Zamani watu walikuwa wakicheza ngumi wanaonekana wauni. Kwa hiyo baba yangu mimi alikuwa anacheza ngumi. Sasa mimi nimekuja kulisi, nina asili ya michezo. Kwa hiyo nilivyofika Bagamoyo nikakutana na kocha mmoja anaitwa Sharifu, Musini Sharifu. Huyo ndo aliniambia, akaniambia mbona unaweza? Kwa nini usiingie kwenye ngumi? Kwa sababu nilikuwa napenda sana kucheza cheza mipira nini. Akaniambia njoo gym kwangu. Huyo ndo akaanza kunifundisha ngumi. Baada ya kutoka pale nikaendelea mchezo kao umenikaa mpaka leo, nikaletwa kwa Master Kinyogoli, ndo niko hapa mpaka leo.
Aliyekuleta kwa Master Kinyogoli nani?
Anaitwa Chesi Masanja. Chesi Masanja
Na kwa nini waliona Kinyogoli ndo sahihi kwako?
alinileta ili nijifunze misingi ya ngumi, kwa sababu nilikuwa najua kupigana lakini sikuwa na misingi sahihi ya ngumi. Kwa hiyo akaniambia kuna mwalimu anajua kufundisha misingi ya ngumi. Sasa mimi ili nikusaidie, natamani ujue, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unakipenda hichi kitu. Natamani ujue zaidi ya hapa ulipo. Tia cha mmoja Habibu Kinyo. Nikamng'ang'ania, kaniunganisha naye, kanileta mpaka hapa. Ndo niko hapa mpaka leo.
Labda ina maana wewe sio mwenyeji wa Dar es Salaam, wewe kwenu ni Bagamoyo.
Mimi kwetu sio Bagamoyo. Bagamoyo nilienda kwa ajili ya kazi zangu tu. Nilikuwa pale chuo cha sanaa Bagamoyo, lakini nyumbani kwetu mimi ni Mbeya. Na nilikuwa naishi Dar es Salaam, ila kazi zangu nafanyia Bagamoyo. Naishi Dar es Salaam Ubungo external. Alafu kazi zangu nafanyia Bagamoyo. Kwa hiyo hata mchezo wa ngumi nilianza kucheza Bagamoyo.
Hiyo sanaa gani nyingine hiyo ambayo unaifanya wewe?
Tuongelee ngumi kwanza.
Tunataka kufahamu pia mambo, maana una vitu vingi sana vingi. Hiyo sanaa gani hiyo ambayo unaifanya?
Mimi ni mwanamuziki mzuri tu.
Ni mwanamuziki?
Yes.
Unaimba nini?
Nyimbo zozote unazozijua.
Labda umebezi kwenye muziki gani? Reggae, Bongo Flava, Bolingo, labda ni muziki wa aina gani ambao wewe unaufanya?
Flavors, ukulumba, zote naimba.
Serious?
Yes.
Tayari umeandaa labda nyimbo yako?
Na kazi zangu nyingi ziko YouTube. Na kazi nilifanya na Harmonize ziko YouTube. Mimi ni msanii wa lebo ya Mazuu.
Mazuu.
Mazuu Record. Yes.
Lakini kwa sasa nimeinamia kwanza kwenye ngumi.
Kwa nini labda umeamua kuinamia kwenye ngumi kama ulikuwa unafanya music?
Kila sanaa ina changamoto. Yes. Kwa hiyo mziki pia una changamoto. Unajua niligundua mwanamke ukifanya mziki usipokuwa na pesa ni tatizo. Yes.
Tatizo gani hilo tena kama huna pesa? Kwa sababu wewe una kipaji. Kipaji chako kipo. Alafu sasa swala la pesa linaingiliaje hapo?
Kila kitu kinahitaji pesa. Ukienda studio niko lebo sawa, nilikuwa naweza nikafanya kazi zangu zipo nyingi mpaka leo. Lakini sasa unafika nani, unapeleka DJ anataka pesa ili nyimbo yako ipigwe redioni. Ushanielewa? Unataka kushoot video, unatakiwa pesa. Sasa na mimi sitaki kufanya loko loko, kazi zangu ziwe loko loko. Japokuwa mimi nilikuwa msanii mchanga ambaye ninaanza, sikuwahi kufanya ngoma loko mimi. Mimi nilikuwa na deal na studio kubwa tu na maproducer wakubwa. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kilinifanya kwanza nitafute pesa, kwa sababu kwenye mchezo wa ngumi nilipata watu wanaonishika, nikasimama kwanza.
Labda kwenye ngumi umesema kuna mtu amekushika. Yaani amekushikaje kwenye udhamini au kwenye nini labda?
Kwanza kocha wangu mimi ndo kila kitu. Yaani Mzee Kinyogoli, Habibu Kinyogoli ndo kila kitu kwangu, kwa sababu huyo ndo anayejua mimi naishi vipi.
Mzee Kinyogoli.
Nikimwambia kocha nadaiwa kodi, anaumiza kichwa. Nikimwambia kocha sina hela ya kula, huyo ndo mtu ambaye ananifanya mimi, ananiinspire kwenye ngumi ili niwe na juhudi zaidi, kwa sababu kwanza anafuatilia kile anachokifanya, alafu anajaribu kusimamia changamoto zangu. Na ni wanawake wengi ambao tunakutana na changamoto za maisha, kwa sababu wote tunaocheza ngumi sio kama tuna maisha, tuna maisha magumu. Lakini ukikosa mtu wa kukusupport, lazima unaacha.
Unaacha ngumi.
Kwa sababu unataka kodi ya nyumba, sijui bili za maji, sijui nini, wewe mwenyewe unataka kula, unataka kuvaa, unataka hivi, na ukiangalia mimi ni msichana, ushaona? Kwa kuna vitu vingi vinanitazama. Nisipokuwa na support siwezi. Kwa hiyo mimi kocha wangu ndo support kubwa. Hata kama naweza nikawa na mtu wa pembeni ananisupport, lakini kocha Habibu Kinyogoli ndo support yangu kubwa. Na huyo ndo mtu ambaye anani-inspire mimi kusimama kwenye ngumi mpaka leo.
Nini umeona kwenye ngumi za kulipwa ndo kunaweza wewe kukakuinua ukapata hela zaidi
Kwenye mziki mimi nilikuwa natafuta pesa yangu, naingia studio na rekodi redio, napeleka mwenyewe na hela yangu, kila kitu. Na sina mtu ambaye anaweza kunisupport. Sina mtu ambaye nilikuwa na watu ndio naweza nikakaa nao nikaongea nao, lakini si kwa kunisupport vile ambavyo inatakiwa. Lakini kwenye ngumi ndio hivyo, nimepata support pia, hata wazazi wangu wananisupport sana kwenye ngumi.
kwenye ngumi?
Wananisupport sana sana sana. Wanashirikiana sana na kocha wangu kunisupport. Nashukuru kwa hilo.
Labda tukija kwenye changamoto nyingine kama mdada, wewe ni mdada uko single, una familia?
Nina mtoto mmoja yuko Tabata kwa babake.
Yupo Tabata kwa babake. Lakini
Lakini mimi naishi peke yangu. Yes.
labda changamoto ambazo unakutana nazo, una familia na unatakiwa tena kucheza hivi, labda pia jamii kama jamii inakuchukuliaje?
Unajua mchezo wa ngumi sio kama zamani walivyokuwa wanachukulia. Zamani walikuwa wakimuona mtu anacheza ngumi wanachukulia ni muuni, sijui, yani ameshindikana. Hiyo ilitokea hata kwa mzazi wangu, mimi mamangu alikuwa anaona kama wewe anacheza ngumi. Acha kabisa huo mchezo, sitaki kusikia. Kama una shida yoyote njoo uchukue hela ufanye biashara. Nikamwambia hapana, mimi sishindwi kufanya biashara, lakini ni kitu ambacho ninakipenda. Ila baadaye kidogo kidogo akaanza kuelewa mpaka akaja kuanza kunisupport. Watu wengi wanaona kama mchezo wa ngumi ilituia ugumu hapo mwanzo. Kipita yule msela sana yule, sijui nini. Lakini baadaye wanakuja kugundua kwenye jamii sisi tunashirikiana nao kama kawaida, tunaishi kama kawaida, hatujajitoa kwenye ule, yani ule uhalisia wetu. Hatujajitoa. Tupo kwenye ule uhalisia wetu.
Maana
Baadaye wakaja kugundua kwamba kumbe huu ni mchezo. Sasa kama mpira, kama netball wanaocheza wengine, golf sijui na nini.